Roho ni nini? Tunda la Roho ni zao la Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Tunda la Roho ni zao la Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu. Tunda la Roho ni zao la Roho Mtakatifu akishakuwa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, anaachilia vipawa, anaachilia karama, anaachilia mafuta au upako. Yaani mtu anapoendelea kukaa na Roho Mtakatifu, kuna vitu vinazaliwa, na hivi sio vya kuombea, ni matokeo. Tunda ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Tunda la Roho Mtakatifu ni zao la uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Namba mbili, ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Yaani hivi hauendi kununua sokoni tunda la Roho. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, kinachozaliwa ndani yako ndicho tunakiita tunda la Roho. Kwa sababu hili tunda liwepo kwenye maisha ya kawaida, unapanda mti, mti unakuwa, unapanda mbegu, mbegu inakufa, inazaa mti, mti unatoa matunda. Kwa hiyo matunda ni matokeo, ni zao. Kwa tunda la Roho ni zao la uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu, au ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu. Karama hizi ni zawadi anazozitoa Roho Mtakatifu akiwa kwenye maisha ya mtu. Karama au vipawa hizi ni zawadi. Bwana sio. Hizi ni karama, ni zawadi. Wewe ukaomba ukapewa karama, na karama anapewa mtu yoyote, hata mchanga anapewa. Lakini tunda sio zawadi. Tunda ni yani cha msingi yupo Roho Mtakatifu. Umekaa naye, tunategemea haya mambo yaonekane kwako. Kwa Roho Mtakatifu ni beyond kunena kwa lugha. Na nakuonesha ulinganifu kati ya karama na tunda. Karama ni kwa ajili ya kazi, tunda ni kwa ajili ya mahusiano. Haujanielewa? Karama ni kwa ajili ya kazi, kwa sababu karama ni neema mbalimbali. Gifts, tunasema from the word charisma, charis, neema. Kwa hizi neema ni kwa ajili ya kufanyia kazi. Nafanya miujiza, natoa unabii, nakuwa neno na hekima, naponya wagonjwa na kadhalika. Hizi ni neema kwa ajili ya kazi, lakini tunda ni matokeo, na tunda linatuonesha ushirika na mahusiano yako na Mungu au Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako. Kwa hata kama umejazwa Roho Mtakatifu, lakini tunda hili halipo ndani yako, maana yake wewe ni mtu wa mwilini. Kwa uwepo wa tunda unathibitisha ukomavu, na unazidi kutembea na Roho Mtakatifu na Mungu. Tunda pia linazidi kukomaa, linazidi kuiva hilo tunda. Kwa hiyo tuseme tunda la Roho Mtakatifu ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu, ni kile kinachozaliwa ndani ya maisha ya mtu baada ya kuwa ameokoka na amempokea Roho Mtakatifu. Ufunuo 3:20, Ufunuo 3:20 anasema, tazama nabisha hodi, mtu akifungua ataingia ndani yake, atafanya makao ndani yake. Kwa Yesu akiwa anabisha hodi, ukasikia sauti yake ukafungua, anaingia ndani yako yeye, anaingia Baba na Roho Mtakatifu wanakaa ndani yako. Kwa hiyo akishakaa ndani yako huwa anazaa matunda. So inaitwa ni tunda. Hatuna matunda tisa, tuna tunda moja, lakini lenye tabia tisa. Tuna tunda moja kwa sababu akizaa Roho Mtakatifu anazaa kitu kimoja chenye tabia tisa. Matokeo ni moja au zao ni moja, lakini lenye tabia tisa.
Ndio maana hapa sio matunda, ni tunda la Roho ni. Kwa tunda ni moja lakini lenye tabia tisa. Kwa hatuna matunda tisa ya Roho Mtakatifu, tuna tunda moja la Roho Mtakatifu lenye tabia tisa.